Tumia jina nini? Sopsopu, hajui kazi yake. Kwa hivyo hakuna kitu ambacho inaendelea hapa Mombasa kusema ukweli, na amebebwa tu na chama. Juzi tulimwona ni kule Jomvu, alipoingia tu akalakiwa kwa heshima ya chama, kwa heshima ya kwamba yeye ni deputy party leader, watu wakaanza kupiga mbwembe hapo akisema kwamba ground ni nzuri. Pale alilakiwa kama deputy party leader wa chama na agenda ilikuwa ni mambo ya nini? Ya ODM. Sasa ukitembea Mombasa, hata ukienda pale Posta utaona screen pale amewekwa pale kuidhinisha sherehe ya nini? Ya ODM. Na yeye kwa akili yake anadhani kwamba hii vile anashika ground, ajui kwamba sisi tunajua kwamba hizi points zote zenye anajaribu kupata anapata kwa ajili ya chama, lakini kwa utendakazi wake kama governor ako chini kabisa. Ya pili, mheshimiwa hapa amezungumza kuhusu hii inaitwa nini, opposition, wanajiitaje? Kuna jina ambalo nimeona broad based na kuna opposition nini, kuna jina ambalo anajiita United Opposition ndio.
Broad based ama
Na pia gazeti ya leo imetuonesha wale watu wakina Sifuna pia. Mimi kusema ukweli, mimi mwenyewe ni anti Ruto siku zote, siku zombo, na mimi mwenyewe nimeingia kwa maandamano mara mingi, nimeonekana kwa maandamano nikijaribu kunyorosha nchi, lakini opposition inatuangusha. Opposition inatuangusha wote. Wangekuwa wanamtrain Gachagua kuzungumza, maana Gachagua ako na mapafu ya kuwa opposition leader. Shida ni kwamba ana training ya kuzungumza, lakini anachozungumza kinatetemesha nchi mzima, maanake kinasikika kila mahali. Maanake wewe kama unasema na jana Gachagua akichambua rais na digrii zake na ni zake zote, wewe ulijua. Ukiona imekufikia iko na impact. Kwa hivyo Gachagua is very nice. Hawa United Opposition wanafaa kumtrim Gachagua ili wazungumze na sauti ya Wakenya, na pia wachukue ule ujasiri wa Gachagua. Matiang'i akizungumza azungumze kama Gachagua. Kalonzo akikuja ground a move crowd kama nani? Gachagua. Manake jana Githurai ujue pia iko town. Pale utaniambia kwamba pale ni Ukikuyuni.
pale na
Pale ni town. Kule ni Mathare kule. Penye alikuwa kama MP, lakini alijaza umati. Na kujua kwamba una ushawishi ni kwamba ukitoa tu kichwa kwa gari watu watajaa. Mtu mwenye ushawishi. Pia Ruto akitokelezea hivyo watu lazima watajaa. Kwa hivyo Gachagua is a nice opposition leader. Kitu ya kwanza, baba alipo bid bye bye akaingia kwa broad based government. Watu wengi walikuwa wanadhani kwamba opposition imeisha. Na kusema kweli bado tuko na opposition. Wanaonekana kwenye TV wanazungumza, wanakashifu serikali, lakini wakaze kamba, manake tunayepigana naye akipita itakuwa ni wao makosa yao. Hatutaki apite kabisa. Mimi mwenyewe sitaki apite kabisa. Opposition wanatuangusha kabisa. Hawakazi kamba. Wao ni kuita tu presses kwa national, ni kuita presses kule kwa zinaitwaje zile party houses zao. Lakini hatuoni wakifanya kitu chochote, hatuoni wakienda wakiingia ground. Kwa hivyo bwana, huyu jamaa hata ukiangalia jana Rais Ruto amerelax pia kwa siasa yake, maanake amejua kwamba ana opposition. Ukiangalia kanisa ambalo aliweza kuhudhuria jana service ni kanisa ambalo hata ina watu 10 pale ndani ya State House, rais mzima. Maanake amejua kwamba mimi hata nisipotembea, nikitembea hawa jamaa waniwezi kwa njia yoyote. Kwa hivyo opposition wanatuangusha, wanatuangusha kabisa, hakuna kitu ambacho anaendeleza. Isipokuwa tu Gachagua, naye Gachagua akizungumza anazungumza kuhusu Mlima. Mimi hata nilimsikia akisema kwamba anataka kuwa rais wa Kenya. Na mwishowe akasema because of the mountain. Unaona, because of the mountain. So bwana, hata Gachagua kama una mtu wa kukutrain kuzungumza, afadhali unichukue nikutrain mimi, acheni niombe kazi. Leo nimekuja bunge kama nimevaa suti niombe kazi. Angalau bwana Gachagua, mimi ni kutrain kuzungumza, ni kutrain uzungumze Mombasa wasikie kwamba ni kiongozi wa Kenya amezungumza. Ni kutrain uzungumze kule Lodwar wajue kwamba ni kiongozi wa opposition wa Kenya amezungumza na sauti ya nini? Ya Wakenya. Lakini hivi hivi Ndugu yangu, tutanyoroshwa asubuhi, na mimi sitaki tunyoroshwe, nataka tumnyoroshe huyu jamaa pia mimi nionekane nikiweka mitego kule State House. Hiyo hawa jamaa mbona tuchekelea wasiingie. Asante sana.
Ukitaka kuingia, fungua simu yako, unafungua Lion TV, utajiona vile unazungumza. Kwanza kama kiongozi wa hapa, wacha nianze kujibu swali ya yule mzee. Mzee, kwa wale viongozi wanasimama urais sahi, ulikuwa unataka kusema nani ameleta kitu wa Kenya wataisaona. Kulingana na mimi na ile intelligence nimefanya kwa ground, kwa wananchi, kwa busa, kwa mnazi, kwa wakulima, kwa soko, kila mahali. Wanasema wanataka kiongozi ambaye akisema kitu na inaonekana Kenya nzima. Ukienda Lodwar utaona gari ya yellow. Basi kama una hiyo basi hakuna shule, ufunge shule yako. Na mlimuona ni nani? Mliona mtu aliwaingiza digital. Mpaka wamama sasa wako na zile simu za digital ambao ni Dr. Fred Matiang'i. Kila mtu anajua. Ndio naona anaendelea kutayarishwa. Na ile ni wape leakage ambao wengine hamna. Huenda kukawa na handshake karibuni ya Mheshimiwa William Ruto, not William Ruto, ya Mheshimiwa Rigathi Gachagua na former President Uhuru Kenyatta. Hiyo ni leakage niko nao sahi, kwa sababu tarehe 26 Mheshimiwa Uhuru Kenyatta anahandover chama kwa Dr. Fred Matiang'i. Na ujue nyinyi hamjachua mahesabu. Chama iko na wabunge wengi kwa sahihi ambao walipita wakaenda bungeni ni UDA. Inafuata na ODM. Kwa hivyo tayari Matiang'i yuko namba 3. Kwa sahihi yuko na wabunge, anaanza na chama ya Jubilee. Na ukitembea kila mahali, hata Mheshimiwa Kalonzo Musyoka nilikuwa huko kwao, nikaenda Kibwezi, nikaenda Kitui, nikaenda Matuu, nikaenda Machakos.
Na leo umevaa nguo ya chama yake
Na nikatoka nikatembea kila mahali mpaka kule kwa Wasomali.
Wiper.
Wasomali wanasema kazi yao ni biashara, usiwategemee watakupigia kura. Enda uombe msamaha kwa mlima kama itawezekana, kwa sababu saa hii uko Kiambu kwa masisi ya majority leader, hatujui atasema nini. Ground ni mbaya. Kwa hivyo mheshimiwa mzee, nimesha kuchip. Matiang'i ndiye atakaa kwa serikali ya Kenyatta, atakaa kwa serikali ya Moi, atakaa kwa serikali ya Kibaki, amekaa na serikali ya Uhuru Kenyatta peke yake. Na yeye ndiye alifanya mpaka Uhuru akaonekana ni rais wa Kenya, mpaka project mnasiona, mpaka askari wakawa wamepunguza mambo ya corruption. Mliona kabisa katika nchi yetu. Hata akawa amepanga kuwatengenezea uniform ambayo haina mfuko, hii ya kuokota mia mia. Kwa hivyo msikosee wa Kenya. Ndio naona Rigathi Gachagua akiwa US alisema hivi, mimi sio lazima niwe rais, kazi yangu ni kuhakikisha huyu mtu ameenda nyumbani. Kama sitafefa mimi, wakifefa mtu mwingine, iwe ni Kalonzo Musyoka, ni Matiang'i, ni yeyote ama ni Martha Karua, mimi niko tayari kuweka hizo vitu chini. Kazi yangu ni kuhakikisha huyu mtu ameenda nyumbani. Amefanya Wakenya wengi ni maskini. Nikiangalia hapa kuna Wakenya nilikuwa naona hapo wako na mali yao, sasa ni maskini. Ukiangalia kama huyu mzee ameshinda kwenda nyumbani.
Hata kwa mkebe
Kuna mzee hapa anapaka viatu, watu wapaki viatu rangi, mzee anateseka.
hata mkebe haweki kitu.
Ukiangalia hata hapa wananisumbua niwachangie, nimechanga mpaka nimechoka, na mimi mwenyewe sina pesa, kampuni yangu ilifungwa. Kwa hivyo nchi yetu iko ICU. Kwa hivyo nimeangalia hata kule Western.
Waambie ukweli.
Western imeisha. Na mkitaka kujua hii nchi inaenda vibaya, Wakenya hawana chochote. Lakini handout ukienda State House kuna shilingi 10,000 10,000. Hii 10 10 inatoka wapi? Watoto hawalipiwi school fees. Hii pesa unafurahisha watu kule State House. Wanatoka hapo wanaenda kunywa pombe. Wengine wanaenda kukula. Hiyo pesa lipia watoto shuleni. Hiyo pesa tengeneza barabara zetu.
Peleka mahospitali hawa.
Hiyo pesa madaktari hawana mshahara. Mimi hata nashangaa walimu wanaenda kuchukua 10,000 na siribu yako imenyongwa kila kitu, hakuna kitu. Sijui kama wako na akili zao zinafanya kazi hii ya kwenda kuchukua handout. Niliona chusi waheshimiwa kutoka wengine kutoka kule kwetu. Wewe mheshimiwa Mshima unafuata 10,000 na kufuata pilau.
Nairobi.
Aibu hii. Kwa hivyo tunataka kumwambia Mheshimiwa Rais, punguza handout.
Hii handout haitakusaidia. Rudi kiwanjani, fanya kazi ile vitu ulipromise wa Kenya. Nikimalizia, narudi hapa kwetu. Huyu gavana wetu jana ukisoma gazeti ya Taifa, yeye mwenyewe amesema kaunti yake ni chafu. Sasa kama ni chafu, si uresign? Si umeshindwa kazi? Zile project gavana Joho alikuachia zote zimekwama. Hakuna project hata moja umemalizana nao. Pending bill haulipi. Lakini tukiangalia hapa una collect pesa kila saa, wewe ndio una collect pesa vizuri, lakini hakuna kazi inaendelea. Kama hii kazi imewashinda, si muondoke. Pesa mumeibia Wakenya zimekuwa nyingi. Kazi yenu ni kutembea kila siku, kila mahali, badala ya kuingia tembea, angalia project hii imekwama, hii iko vipi, ndio nchi iende vizuri. Kwa hivyo, kwa haya machache, Wakenya, fungua akili, msikae na ile akili ya zamani. Mkikaa na ile akili ya zamani, tunataka tuangalie mbele. Si mliona Nepal kitu walifanya? Watoto wadogo wamechukua nchi na nchi imeanza kusonga vizuri, hata ushuru umeanza kuonekana, corruption imeisha. Hiyo ndio tunataka katika nchi yetu. Asanteni.